Kuishi rohoni. Kula yako unatakiwa uwe udownload kwanza chakula, muulize Roho Mtakatifu, leo nakula nini? Maana mimi ni mtu wa rohoni. Yaani hata hizi nguo unazoziona, hii nguo angenivaa mtu mwingine. Hii nguo iliandaliwa, ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba ataivaa Pastor Nyundo. Hizo ndara sijui hizo sendo ulizovaa hazikuwepo hivi kwenye physical appearance, zilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Kila kitu tunachokiomba na kila kitu tunachokitaka kiko kwenye ulimwengu wa roho. Anasema kabla huyu mtoto, katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5, kabla sijakuumba ulikuwepo. Ulikuwepo wapi? Manake hayo yanazungumzwa mambo ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunaposema nyumba nzuri leo tunakiri, Biblia inasema chanzo cha imani nini?
Kusikia.
Ni kusikia. Lakini unatakiwa, Biblia inasema, Mithali inasema ukiri na uzima uko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Kwa maana unatakiwa ukiri, unapokiri kwamba naipokea nyumba yangu, tafsiri yake ile nyumba ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu Mungu anaanza kufanya connection, ile nyumba ije mwilini sasa.
Amina.
Ile gari sasa, unaanza, umeomba muda miaka mingi, umeomba muda mrefu gari, lakini sasa ile gari na ile iko rohoni, ikitoka rohoni inakuja mwilini.
Amina.
Kila kitu unachokiomba lazima hakikuwepo tu, kilianza rohoni. Nyumba hizi mtu hata anatembea na ramani hata miaka 7 ndio anakuja kuiweka kwenye ardhi.
Ni kweli.
So hata wewe una nyumba unatamani uiweke kwenye ardhi, lakini bado hujapata zile manemane na mavumba.
Ramani ipo.
Lakini unasema nyumba yangu hii nikipata sasa naweka hivi, naiweka hivi, una ramani kichwani. Sikiliza, unaweza kuona vitu vya ajabu sana. Hivi nilivyo nilikuwepo mimi kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kabla sijaja, Mungu alijua ataniingiza kwenye tumbo la mama fulani.
Amen.
Na akishaniingiza kwenye tumbo la mama fulani, nitazaliwa kiumbe. Kiumbe cha kiume ambacho kinaitwa Yusufu Joseph Nyundo, ambacho hicho kwanza hawatakijua bali watakifahamu.
Amina.
Kwa sababu wakikifahamu wataua.
Amina.
Wakikijua watajua, yaani wakinijua watafanyaje? Wataniua. Kwa sababu watajua zile package nilizozibeba toka mbinguni.
Amina.
Unajua, sikiliza, wamama wengi wamebeba marais kwenye matumbo yao lakini hawajui. Lakini wengine wamebeba wabunge hawajui, ndio wananyonga. Wengine wanaweka kwenye lango wanatupa huko, kwa sababu hawajajua aliyembeba ni nani. Lakini nataka nikwambie, hawa wamama hawa wangekuwa wamebeba ile mimba, alafu anasikia sauti inamwambia huyu ni rais ndani ya miaka 60 atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano fulani. Huyu mtoto atalelewa kwa gharama yoyote, atalelewa kwa viwango, hata kama hana chakula atatafuta kwa gharama ili amlee huyu mtoto, kwa sababu Mungu alimwambia ni rais miaka kadhaa. Lakini kwa sababu hajaambiwa, ni fumbo. Lazima uidownload mbingu ikwambie mtoto wako ni nani.
Ni kweli.
Anza kudownload hata kama ipo tumboni kabla hajaja. Anza kudownload, sema huyu mtoto anakuja ni nani?